Watu wanatafuta Yesu na ninawaombea kwa jina la Yesu, na ifanyike kama vile ambavyo wanatarajia kwa mioyo yenu. The reason as to why the devil has dwelt for too long, kile kinafanya watu washindwe wakiwa makanisani, hawajafanya maamuzi. Wako makanisani lakini wako nje ya Yesu. We are in church but outside Jesus. You can make a decision today. Na hiyo mizigo mizito patakatabaratolama nikarabonzatelamaderia libaseka manakosa. Yesu alisema ya kwamba mahali kutakusanyika wawili ama watatu kwa jina langu, nami mwenyewe nitakuwa katikati yao. Na maandiko yanasema ya kwamba in the book of Haggai chapter number 2 ya kwamba kanisa la mwisho litakuwa na utukufu, kanisa la mwisho litakuwa na nguvu, kanisa la mwisho litakuwa na ushindi. Basi kwa nini kanisa la mwisho linalemewa? Why is the end time church very weak? We have people that are not decided. Usikiapo habari hii mahali ulipo, nakupa nafasi. You can choose Jesus or reject. Unaweza mchagua Yesu ama uachane na yeye. Yesu halazimishi watu kumfuata, na Yesu halazimishi watu kuenda mbinguni. You can choose life or death. You can choose Jesus or Satan. But the consequences of your choice, you will bear them for the rest of your life. Yesu alikufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na jioni ya leo ninakuita mahali ambapo uko unasikia sauti hii inazungumza na moyo wako, wacha usikaushe roho yako tena, mpe Yesu nafasi jioni ya leo. Maandiko nasema ya kwamba na siku za mtumishi Noa ilikuwa kama siku ya leo, watu walioa na kuolewa na wengine walipeana watoto wao kwa maharusi, lakini wakati Noa alianza kuambia watu wakuje wajengee mtu Mungu safina, watu wakakataa, watu wakaendelea na njia zao. Lakini wakati ambapo Mungu aliachilia mafuriko, ndipo watu waligundua habari ilikuwa ya kweli. Jioni ya leo, mtumishi wa Mungu, mahali ulipo na unasikia sauti hii, ni kwa sababu Mungu amekuchagua. Unaweza ukapuuza sauti hii na unaweza ukaitilia maanani na ukaanza kusogea mahali hapa, maana Yesu alikufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Yesu alikufa kwa ajili yako. Unaweza mpa Yesu nafasi. The presence of God is everywhere. In the name of Jesus Christ. The Spirit of God is in charge now. In the name of Jesus. Lakaramande kora pratabalada. Maandiko nasema ya kwamba Yohana Mbatizaji akatokea pale jangwani, watu wakamsifu na kumpigia makofi, wakasema ni Elijah, ni Elisha, wakasema ni mchungaji mkubwa. But the Bible says when John the Baptist appeared in the wilderness, alianza kuhubiri akiambia watu wabadilishe njia zao, watoke kwa dhambi ili wapate msamaha. Lakini the book of Matthew chapter number 3, maandiko nasema ya kwamba wakakuja kwa Yohana wakamuuliza, wewe ni nani? Are you Elijah? Who are you? Yohana akawaambia, mimi ni mchungaji, mimi sio Yesu. Nyuma yangu Yesu anakuja na atabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Yohana Mbatizaji akawaambia ya kwamba I am not Jesus, but behind me Jesus is coming. I am standing here to tell you today, I am not Jesus, but I can take you to Jesus. Hallelujah. I am just standing on the place of Jesus Christ. Mimi Mimi sio Yesu. Haleluya. Maandiko ya mwisho, Luka 19. Luke 19. Luke 19. Wale tumeshika simu tunaendelea kuchat. Fungua Biblia hapo, Luke 19. Unapoendelea kuchat, Luke 19. Luka 19.
Simu ya